Na ni kweli kuwa hela zimo mzingani. Hii ni kauli ambayo imethibitishwa na mwanaume ambaye amefanikiwa katika biashara ya ufugaji nyuki.
Frederick Muoki anamwangazia katika makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye makala ya Kazi ni Kazi. Leo nitakuwa nasemezana na mwanabiashara mmoja ambaye ubunifu wake umemwezesha kujitosa katika biashara ya ufugaji nyuki.
Kwa majina naitwa Christopher Kapachikwa, mkazi wa Kudich hapa kijiji ya Dam, na constituency ni Kacheliba, division ni Kacheliba, Pokot County. Nafanya kazi yangu sana ni ukulima, na ukulima wetu hapa tunategemea zaidi wanyama. Wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ni hayo tu, na wengine wanangamia ambaye sina mimi. Na zaidi hivi karibuni tumeingililia kazi ya kufuga nyuki, na mwenyewe binafsi niko na nyuki beehives 10 na ya kienyeji niko na 5. Na manufaa ambaye tumepata ni kwamba zaidi tunavuna mara mbili tatu kwa mwaka, na tukishafuna tunapelekea wale watu ambao wanafanya processing ndio wauze. Na tunapopata hiyo tunapata pesa kutoka kwa wao wa mama kwenye women groups. Hapa zaidi tuko na women group karibu 5, na ingine Kacheliba tuko na 2. Siwezi jua majina yao sana, lakini kuna ingine tunaita Ajawa B, Kapelel Women Group, na tuko na ingine tunaita Cherela Koon, na kuna ingine na ingine, na huko sijui kuna ingine tunaita ya Kacheliba ni mingi, karibu 3 5, na hao wote wanauza asali yetu kwa niaba yetu kwa Kerio Valley Development Authority. Manufaa ambayo tumepata, asali ilianza zaidi hapa kuwa commercialized kwa mwaka 2002. Tulianza kuwa na partnership na Kerio Valley, na tangu siku hiyo bei ya asali ilitoka huko chini mpaka pale tuko sasa. Na ile vitu ambaye bado tuko tunakosa kidogo ni market ya wax ambaye inachukuliwa na hao brokers. Bado wax au wamama wanasema wataweka wapi, wengine wa Ghana wanakuja kuchukua, wengine kutoka Nairobi wanakuja kuchukua kwa bei ya chini, bei ya hasara. Kwa hivyo tukihimiza Kerio Valley watutafutie pia bei ya wax vile wanatuchukulia bei ya asali. Kwa hivyo tumefaidika. Mimi kama mkulima wa wanyama tumeona mbegu moja mbili ya kondoo na mbuzi. Wanatoka wengine sijui wanaita Chepkorio huko, wengine wanatoka Chepsigot, sijui Chepsigot wapi huko, na wanatuleteanga mbegu ya mbuzi na kondoo. Saa hii tunalipa fees kutokana na asali, mbuzi na kondoo. Zaidi ya tu mambo ya mimea ni kidogo, lakini mbuzi, yani tuseme ni wanyama